Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Sitaki kupoteza muda. Ondokeni mwende mkajiandae.
Mbona unajasiba sana? Shida nini?
Ni huyu shangazi. Shangazi Karo, yani kanifuata mimi ananiambia eti niwe mchawi. Mimi sitaki mambo yake kabisa ya uchawi. Ameona itosha, amefuata hadi mdogo wangu. Sasa shangazi, mimi sijakubali naye kabisa.
Sasa mimi shangazi yako na uchawi wenu mnanishirikisha mimi na ujua.
Mama mdogo, shangazi Karo naona ananitafuta. Subiri.
We Kevin. Tena ukiondoka usirudi kwangu. Mpeleke uchawi wako huko huko na shangazi yako. Sitaki mshirikishe masuala ya uchawi wenu.
Ambia baba. Hey, jamani. Jamani sasa siku imeadimika.
Tutu. Unajua sisi watumishi bwana, tunakuwa tuko busy sana, mara Dodoma, Arusha, Shinyanga, Kama juzi juzi hapa nilikuwa Arusha. Sasa vitu kama hivyo vinakuwa vina depend sana, ndio maana tunachelewa sasa.
Ndio hata simu mawasiliano inakuwa shida.
Kuhusiana na swala la simu, unajua unakuwa busy busy sana na uchovu, ndio maana.
Sasa wewe busy mpaka kwenye simu, kila nilipokupigia simu yako inatumika tu, mimi block baba.
Ah, sijakublock. Ah, mtoto mzuri kama wewe ni kublock.
Shida nini? Nimeshangaa. Umefika usiku hata kunipigia simu hamna. Yesu, tusingekutana hapa ingekuwaje?
Ah, usijali kwa kuwa mimi nilikuwa naamini ya kwamba nikiwa nimemaliza shughuli zangu tunaweza kukutana mama na mama. Na nyumbani kwangu ni nyuma ya hii nyumba tu hapo. Hapo mbele tu ndio nyumbani kwangu.
Nyuma hii nyumba.
Nyuma ya hii nyumba hapo mbele.
Sasa kumbe nyumbani hata soma. Mimi mwenyewe nyumbani nyumba yako kubwa kubwa nyumba pale inaonekana.
Ah, basi usijali.
Sasa tukutana nyumbani ni vizuri zaidi kila siku roji. Mara moja moja nyumbani.
Ni kweli unajua,
Nipajue, wewe unajua mazingira yako.
ni kweli napenda, ila tatizo unajua pale nyumbani wazee. Kuna wazee wazee, sasa heshima inakuwa inahitajika.
Au sio?
Na ndio maana tafuta mimi, unajua ni heshima zangu. Inatakiwa nikae katika mazingira ambayo na wewe ya utulivu, ambayo yatakiwa wasiwasi. Kwa hiyo hapa nilipo naenda kwenye kikao hapo na hisi sana nitakuwa nimemaliza.
Sana. Utanipigia.
Tapigia mida ya saa 10 nitakuwa nimekupigia tena.
So nipange tu hapo baadaye unaisha mitini. Hata maneno mengi wewe.
Hapana mama, la mama nikupange vipi? Amna, sasa fanya hivi.
Wewe.
Usihofu. Mimi nakufanya hapa, ngoja kwanza nikuachie kidogo tu hata kidogo.
Niambie. Asante bwana.
Si unaona mama. Shika hii kwanza.
Kama kawaida yako baba, haiongezeki hiyo.
Toto.
Naijua haya baba.
Unajua mimi ndio pendeshe.
Au sio?
Mimi ndio mwenyewe. Namaliza, usihofu tukutane.
Haya baba, ina shida. Asante.
Hivi kaka, huko alikoenda kuna usalama kweli? Yaani tangu ameenda mpaka sasa hivi hajarudi. Na mimi nilimwambia asiende huko, sijui ameenda kufanya nini. Tajua mwenyewe huko. Kaka.
Safi sana. Vijana wangu wa kazi. Sasa nimewaiteni hapa na jambo langu moja. Na nataka mkalifanye. Sijui mnanielewa?
Ndio mkuu.
Na watu mwende kwa Kevi. Mtamkuta nyumbani amekaa. Nataka mkamharibie mipango yake yote. Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Naona Kevi anataka kuweka mabawa. Hataki kuingia kwenye chama chetu. Anakataa kuingia kwenye chama chetu. Yeye ni nani haswa? Babake alikuwa kwenye chama. Kwa nini yeye anakataa kuingia kwenye chama chetu? Nataka mkamharibie mipango yake yote. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Mkifika pale ana mdogo wake, umtongoze
Ndio mkuu.
na imani atakukubalia.
Ndio mkuu.
Alafu na wewe Kevi atakutongoza.
Ndio mkuu.
Akisha kutongoza, mambo yangu yote yamekamilika.
Magire. Magire. Wewe Magire.
Nakuja mume wangu.
Unakuja umekuja yani?
Mabega wangu nakuja.
Wai tuondoke bana, muda ndio huu.
Nakuja.
Unaona pa kujifutafuta. Muda wenyewe ndio unatuacha, bado anajifutafuta tu. Fanya haraka. Unakuja umekuja umekuwa unakuja. Na wewe umeingiaje huko? Mlango umefungwa. Unapitia wapi?
Nimepitia hapo mlangoni.
Mwache mtu wangu, ngoja nikafungue. Kuna watu wengine wanaweza kuwa ni wabaya.
Yeye ndiye ananipa kikwazo kwenye mipango yangu. Mambo yangu hayasonge mbele kwa sababu ya kwake yeye. Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Sitaki kupoteza muda. Ondokeni mwende mkajiandae.
Wenyewe. Hodi. Wenyewe. Hodi.
Nani tena?
Ni mimi udugu wangu. Vipi mwenzangu?
Ni wewe tena?
Ni mimi ndugu yangu.
Ah, kumbe ni wewe shogangu.
Ni mimi.
Karibu shogangu tupo.
Asante, nashangaa sema utaki wageni. Kuna nini?
Nilikuwa sijui kama ni wewe, kuna mtu amenivuruga hapa shogangu mpaka kichwa kinaharibika kabisa.
Umevurugwa mwenzako, mimi nimekuja na hamu na maongezi na wewe ya muhimu sana.
Hamna, kuna mtu kanivuruga sana shogangu. Karibu tupo.
Asante, pole.
Ngoja nilete viti shogangu.
Haya mwaya, nakusubiri hapa.
Mdogo wangu huko nilikotoka shangazi ana habari zake. Mimi sijamuogopa kabisa, nimemwambia kila kitu.
Umeenda kwa shangazi tena?
Eh.
Lakini kaka, mimi naomba. Nakuomba achana na shangazi kabisa.
Mdogo wangu,
Shangazi mimi namjua.
hebu nisikilize. Shangazi na mmudu mimi. Sawa, wala simuogopi.
Wewe sema unamudu. Lakini mimi nakwambia achana naye.
Atakufanya kitu kibaya.
Wewe bado ni mtoto mdogo. Wewe tulia, si nimeshakwambia na mudu. Tulia hivyo hivyo.
Atakufanya kitu kibaya. Aendelee kumudu hivyo hivyo.
Mimi shangazi hawezi kunitisha hata siku moja. Utaona mwisho wake.
Karibu shogangu, karibu. Sababu kuna sehemu nilikuwa natoka shogangu, kuna sehemu nilikuwa naelekea. Mtu kwa vile unakuja ngoja kwanza tukae tupige stori mbili tatu shogangu.
Hapo na wewe na habari.
Habari gani tena shogangu? Kuna sehemu nilikuwa nimeelekea shogangu.
Shoga yangu. Nina habari za moto moto zimenikaa hapa mwilini. Nimepata hadi bwana huyu. Bwana kweli wa kutembea naye utasema bwana kweli bwana huyu hapa nimepata. Ila sasa ndugu yangu ana maneno pambe na mapenzi tu. Ukienda mfukoni ndugu yangu akijitahidi zako kupata shilingi elfu hizo 2000. Haya shoga, mjini hapa shilingi 2000 mimi nitaishi nayo vipi? Nitaumbuka mjini hapa mwenzio. Ya kwangu ndio amekuja shoga yangu nipate pata japo kwa ushauri. Huyo bwana nifanyie. Mara ajita engineer. Mara sijui anafanya kazi TRA. Yaani maneno chungu mzima.
Mabwana wa sasa hivi shoga yangu, hakuna bwana mwenye mapenzi ya ukweli. Mabwana sasa hivi watu wameshakuwa ni matapeli tu wa mapenzi shoga yangu.
Subiri wewe, mbona unajua tapeli? Ni mtu mtu kweli? Yaani ana maneno. Yaani pale mimi hapa ni maneno tu, lakini matumizi.
Shoga yangu, hapa mjini tutaumbuka shoga. Haya sio matumizi. Shilingi 2000. 2000 nasaidia nini hapa mjini shoga yangu? Shoga yangu mimi mwenyewe nina bwana. Kibenteni wangu mwenyewe shoga yangu sasa hivi ameondoka wiki nzima nyumbani hayupo. Hajui kama tunakula, tunakunywa, tunalaleje. Hata simu hamna shogangu. Nasikia kama amepata kimwanamke huko shogangu. Dana bebika naye. Yaani sisi huko sasa hivi tumeshaurika kila kitu. Tupo kama vile hatupo. Yupo kimya tu shogangu.
Kumbe bwana wangu ndio 2000 napata pesa ya kula mjini. Shoga yangu.
Sione mivaa shogangu.
Mbona una magumu?
Hii mivaa ina kazi. Hii mivaa tunabagawa nayo lakini hamna kila kitu. Kwa maana hapo shogangu mimi nilikuwa nimejipanga. Kuna sehemu nilikuwa naelekea. Nimesikia kwamba kuna mtaalamu yuko huko anafanya manuva. Sasa nilikuwa nataka nielekee hapo shogangu nikaangalie ni kweli. Sije kakuta ni matapeli wa mjini.
Nikustopishe kwanza ndugu wangu. Huyo bwana ana hela. Unajua kuna bwana mnakaa mganga unajikuta kweli ana kitu. Ana hela.
Shoga huyo bwana sasamba ipo.
We.
Yeah. Ila siwezi kusema sasamba ipo nyingi sana, lakini ya kukidhi mahitaji. Shoga.
Kama kuna sehemu kuna mtaalamu mzuri mama, twende, haina shida, mimi nakunga mkono.
Haya shogangu.
Hey.
Acha ninyanyuke nirudishe viti. Twende shogangu.
Haya shoga yangu, wai basi nakusubiri hapa.
Haya shogangu, ngoja nirudishe viti twende.
Haya haya haya.
Ah, Neema, mtoto mzuri. Ujue najua kabisa kwamba sijakosea kabisa. Kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu hajakosea kabisa kukuumba wewe mtoto mzuri. Na wazazi wako hawajakosea kukupa jina la Neema. Kwa sababu neema ulionayo ndio mimi ninaipata. Cheupe. Na mamako pia kubeba mimba na kuitunza miezi 9 na kukuzaa. Leo nisingekuwa nimepata mtoto mzuri kama wewe.
Kweli
Nakupenda sana.
nakupenda pia.
Kweli.
Yeah.
Wow. Ujue nilikuwa safari. Baada ya kuwa safari nikaona si vizuri nikuite ili tuweze kuonana. Na nashukuru umeitikia wito, nazingatia muda.
Nimefurahi kukuona.
Kweli mama mama. Nafurahi sana kusikia hivyo. Na kingine, na bonge la surprise nililokuandalia, lakini sio leo.
Kwa nini?
Na bonge la surprise, unajua surprise si ile, lakini nije nikuonyeshe kwa ajili ya upendo ulionao.
Oh, jamani, niambie.
Nitakwambia siku nyingine, ila jambo kubwa.
Sitaki.
Usijali, jambo kubwa, hebu niambie. Ulichokuwa na shida ya kuniambia ni kipi? Ulisema kwamba una surprise yangu. Ni ipi baby?
Ni mjamzito.
Nani?
Oja.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Za hapa nyumbani.
Salama, karibu.
Asante.
Njoo kaa.
Mzee, samahani.
Bila samahani.
Nimekuta Madam Grace.
Madam Grace? Madam Vero au Madam Grace?
Okay, sawa.
Sijakuelewa.
Vero. Ni sawa kidogo. Samahani.
Una shida gani naye?
Ni bosi wangu yule.
Bosi wako. Unaitwa nani?
Wahi basi.
Wewe.
Kweli.
Kweli. Wewe una mimba yangu mimi. Wewe, hebu ngoja kwanza. Sasa nisikilize kama kweli ujauzito wako. Wa, mama, umenifurahisha sana. Jamani, nimefurahi.
Nimefurahi pia.
Msishtuke. Mimi sijaja hapa kuwavuruga, ila nimekuja tu kuambia kama mmeamua kupendana, mpendane.
Ndio. Ulikuwa ni nani?
Mimi ni Jini Mwema. Ukipenda uniite Fatuma.
So, nampenda kweli.
Ya kwangu ni hayo tu. Na hisi itakuwa mmenielewa.
So.
Uniambie, uniambie, utaniambia, utaniambia. Tambua leo. Unamfahamu huyu mama huyu?
Ndio, namfahamu.
Ushawahi kufika hapa?
Ndio.
Mama, unamfahamu huyu?
Yaani kwanza sana washanga. Kweli nyewe mnajielewa? Mnajielewa? Mimi nimfahamu wapi huyu? Mimi mwenyewe ndo mara kwanza namuona. Shangaa nasema eti hapa namfahamu mimi. Shafika hapa kwangu.
Naomba kitu hiki kimoja. Hebu kijana wako yuko wapi? Mwite aje hapa. La sivyo moto utawaka katika mji huu.
Alafu wewe baba, huu mji una heshima zake. Huyo kijana na baba yake, mngekaa tukayazungumza.
Basi
Sio kunipigia kelele asubuhi he he he.
Sasa namuomba aje hapa. Huyu mtoto nimemsomesha jinsi unavyomuona nimemsomesha. Kufikia hatua hii nimepoteza hela nyingi sana. Naomba huyo kijana afike hapa sasa hivi. La sivyo hapo patachimbika.
Umepoteza hela za kwako za kwangu, hela zako na kijiji ni wa kwako. Kwa hiyo ananihusu mimi. Wewe kama una shida zako kaa tuyazungumze. Endeleza habari za pesa zako. Wewe Isaac. Isaac.
Mama.
Hebu pita hapa.
Ndio huyu. Ndio huyu.
Ndio.
Wewe Isaac, huyu binti unamfahamu?
Hapana mama, simfahamu.
Kwa unataka kuniambia unifahamu mimi?
Wewe huyu ni nani? Nani yako huyu niambie upe.
Mpenzi wangu.
Bwana mdogo. Wewe ndio unaitwa Isaac. Sasa sikiliza kwa makini. Mimi huyu binti namwacha hapa. Ninawatambua wewe mama, ninawatambua. Ajifungue salama.
Mtoto salama na yeye awe na afya njema.